Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Afroeast album ya Konde Boy na mzungumzia Harmonize imefutwa na sababu tofauti tofauti ambazo zimekuwa zinazungumziwa ama sababu ambazo zinatajwa. Hata ukipita Boomplay haipatikani sasa hivi ama haipo. Sasa kipi ambacho kimetokea nitakufahamisha hapa. Karibu sana Jana na timu ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Click subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na taarifa ambazo ziko kuhusiana na albamu ya mtu mzima Harmonize inaizungumzia Afroeast ambayo kidogo kunaonekana kuna jambo ambalo limetokea. Albamu hiyo ambayo Harmonize aliachia siku ya tarehe 14 mwezi huu wa tatu, yani ni wiki moja hivi imepita nafikiri na siku kadhaa hivi toka alivyoiachia hiyo albamu ambayo alifanya uzinduzi wa hiyo album, nazungumzia pale pande za Mlimani City, na watu wazito ama watu wakubwa walikuwa miongoni mwa watu ambao walihudhuria kwenye uzinduzi wa albamu hiyo, lakini marafiki zake wa karibu, nazungumzia wasanii wenzake pia walialikwa ama walikuwa invited na waliweza kumpa support kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kufanikisha tukio hilo. Ni tarehe 14 tu juzi hapa, wiki moja imepita na siku kadhaa hivi, lakini album hiyo ambayo ilitoka yenye traki 18 ama nyimbo 18 ambazo zinapatikana kwenye album ya Afroeast sasa hivi kwenye baadhi ya digital platforms haionekani, na taarifa ambazo zipo ni kwamba imeondolewa ama haipatikani kwa sasa hivi. Kwa mfano Boomplay, wakati albamu imetoka ulikuwa na uwezo wa kustream tu, lakini haikuwa na uwezo wa kuweza kupurchase kwa maana ya kudownload. Hiyo option ilikuwa haifanyi kazi na ilikuwa inaleta message kwamba hicho kitu ambacho unataka kukifanya hakiwezekani na hakipo. Kwa hiyo ulikuwa na uwezo wa kuweza kustream kwa maana ya kusikiliza peke yake, lakini sasa hivi pia Boomplay albamu hiyo haipo ama haionekani kwenye Boomplay, lakini hata YouTube ambako pia ilikuwepo ama aliupload hiyo album, namzungumzia Harmonize mwenyewe pia sasa hivi haipo pia ama haipatikani pia kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia nimejaribu kuweza kuangalia kupitia kwenye digital platform nyingine ikiwemo Spotify pia sioni. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba kuna jambo ambalo limetokea na ambacho kimezungumzwa ni kwamba ni kuhusiana na issue za copyright, kwamba ni sababu ya kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimetumika mle, inawezekana ni za watu ama zilishai kufanyika na Harmonize pengine alitumia, alafu kidogo imeleta sasa mambo mengine ama imekuwa na mgogoro. Kwa hiyo albamu imebidi iweze kuondolewa kupitia kwenye hizo digital platform, lakini Harmonize mwenyewe nafikiri tunasubiria kuweza kuona confirmation kuhusiana na ambacho kimetokea. Bado hajaeleza ama hajaweka wazi kwamba ni kipi ambacho kimetokea na albamu hiyo ambayo sasa hivi inaonekana haionekani ama imefutwa kupitia kwenye baadhi ya digital platform kama ambavyo nimekuambia. Na Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo hajaandika caption, alafu anaonekana anacheka hivi ama yani anaonekana mtu mwenye furaha hivi baada ya hicho ambacho kinazungumzwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo album kwenye baadhi ya digital platforms haipatikani sasa hivi, na Harmonize bado hajatolea ufafanuzi ama hajaweka wazi kuhusiana na kile ambacho kimetokea ama Imekuwaje album haipatikani sasa hivi kwenye baadhi ya hizo digital platform ambazo nimeweza kuzitaja ama ambazo nime kutajia, lakini kwenye Deezer album bado inapatikana ama unaweza kustream kupitia Deezer na ukaweza kuenjoy mziki mzuri, lakini pia Apple Music album ipo ama inapatikana, unaweza kustream huko. Alafu pia album iko Tidal, pia unaweza kustream, lakini Amazon Music album inaonekana iko bado, lakini kwenye hizi sasa digital platforms za nyingine ambazo ni popular kwa maana ya YouTube na Boomplay ndo ambako album haionekani sasa hivi, ama naweza kusema kwamba album haipo. Sasa tusubirie pia kuweza kufahamu kitu gani ambacho kimeweza kutokea, kama Harmonize ataamua kuweza kuaddress ama ataamua kuweza kuzungumzia kuhusiana na hili. Lakini aliwahi kuzungumza juzi wakati anafanya uzinduzi wa albamu yake, na akasema kwamba kuna uzinduzi mwingine ambao huo utakuwa bab kubwa, kwa maana ya kwamba wasanii wote ambao ameshirikiana nao ama wasanii wote ambao aliwashirikisha kwenye albamu yake hiyo ya Afroeast kwenye uzinduzi huo babu kubwa sasa lazima watakuwepo ama lazima waje kwa ajili ya kuweza kuzindua sasa tena kwa mara nyingine. Huo ndo utakuwa uzinduzi mkubwa ama uzinduzi bab mkubwa. Miongoni mwa wasanii ambao wapo kwenye album ya Afroeast ni pamoja na Yemi Alade, lakini yuko Burna Boy mle ndani, wako Morgan Heritage ambao wameshirikishwa humo ndani, lakini pia yuko Khaligraph Jones na wasanii wengine wengi. Kwa hiyo kwenye huo uzinduzi watu watarajie ama tutegemee kuweza kuwaona wasanii hao ambao wameshirikishwa. Hajasema ni lini, ila aliweka wazi kuhusiana na hilo, maana ni kwamba atakapokuwa ameweza kupanga ratiba zake, lakini pia itategemea na ratiba za watu wake hao wa karibu ambao amewashirikisha ama alifanya nao kazi, na wenyewe ratiba zao zitakuwa zinasomekaje ama watakuwa na ratiba gani. Kwa hiyo tusubirie pia kuweza kuona uzinduzi huo mkubwa sasa wa Afroeast, album ya kwanza kabisa ya Harmonize kuweza kuiachia kwenye career yake ya muziki toka ambavyo tumemfahamu. Kwa pia natarajia kuweza kuona album nyingine zikitoka, na kutoka kwa album nyingine maana yake ni kwamba kufanya kwa albamu hii vizuri kutasababisha pia album nyingine iweze kutoka ama aweze kuachia album nyingine. Itategemea na respond ya mashabiki na demand itakavyokuwa, ndicho ambacho kinaweza kufanyika. Lakini kwa sasa hivi album iko kwenye baadhi ya digital platforms, lakini kwenye platforms nyingine haipatikani ama haipo, imeondolewa kwa sababu ya hizo copyright issues, na huenda ikawa ni masuala ya kibiashara pia, inawezekana hivyo, ama huenda ikawa ni masuala ya mtu binafsi, sasa pengine mwenyewe ameamua hivyo. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Hayo ni majibu ambayo bado hayajawekwa wazi na Harmonize mwenyewe, lakini ni vitu vya awali ambavyo vinazungumzwa kwa sasa hivi. Ukipitia Deezer utakutana nayo na platform nyingine, lakini YouTube haipo, pamoja na Boomplay Music. Na baadhi ya watu wanasema kwamba inawezekana labda kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo nyingine ambazo amesample mle, kwa maana ya kuiga kutoka kwenye kazi nyingine na vitu vingine vingi ambavyo vinazungumzwa, lakini album iko tayari ilishatoka na watu wengine tayari tumeshaisikiliza. Mimi nimestream kwa maana ya kuweza kuisikiliza kupitia kwenye baadhi ya hizo digital platforms yalivyokuwa ameiachia hiyo album. Pia unaweza kupata time kwenda kusikiliza na ukachagua kazi yako ama ngoma ipi ambayo unafikiri wewe utakuwa unaizimia ama utakuwa umeipenda. Drop your comment, mtazamo wako ni upi? Maoni yako muhimu sana, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi, ili info hizi na story nyingine kibao ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Hakikisha kwamba umejiunga tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo Unamkaribisha ama ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Na kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, sawa, unaweza kufuatana na mimi kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram pekee. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, yani Eva ya Kiswahili. Ombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.